Kukupasha. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 59 sasa anaitafuta haki baada ya mahakama ya Eldoret kumpata bila hatia kwa tuhuma kwamba alifanikisha kutoroka kwa mfungwa aliyehepa gerezani. Samuel Kipsang ambaye alikuwa katika gereza la GK Prison kwa miaka 2 alipatikana bila hatia na hakimu Douglas Moseti na kuachiliwa huru. Kipsang ambaye alifanya kazi ya kuuza makaa kabla ya kifungo chake sasa anataka fidia kutoka kwa maafisa wa polisi waliomtia mbaroni bila hatia. Kipsang anamtaka inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuingilia kati swala hili.
Saa mtakula nini saa hii? Hakuna pesa. Hakuna.
Taban kabisa sikotok mandis.
Nilikaa kutoka 2016 mpaka 2018 mwezi wa 9 tarehe 1 ndio nikatolewa remand kwa prison. Niliumia, watoto hawakuenda shule, hata nilikuwa na shamba kidogo, lakini ikabidi mama auze ndio akomboe nyumba ngine. Hata nyumba yenye nilikuwa naishi landlord alifukuza hao kwa sababu alishinda hawa kulipa, mpaka ikabidi kwenda kuuza hiyo shamba kidogo ndio asaidie yeye na watoto.
Nilikuwa na madeni ya watu, hata hii pesa yenye nilikopa nikienda kuangalia mzee ikunisaidia hata kwa nyumba mpaka tukafukuzwa hapa.
We are wondering how a prisoner can escape from prison without the officers being punished. The officers are still in prison, Ngeria prison, working. Why were they not punished? Why were they not informed? Why were they not investigated? How did this man manage to escape? We are really, really questioning. So justice must be pursued.